Elgon. Chamgei. Chamgei tugul. Ehe, omi komi. Niko kwa network kidogo. Mulembe. Mulembe bosi. Muriega. Kabisa. Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Kapondi na wenzangu wote ambao tumeandamana na spika wetu na watu wa Mount Elgon, hamjambo? Yaani asubuhi mapema hivi mmetokea namna hii? Mkiwa wengi hivi? Na hapo 2027 mtatokea mapema namna hii? Mtatokea mkisema aje? Ati Ruto. Ruto mkisema ati Ruto two term. Hivyo ndivyo Bungoma mnasema na Mount Elgon ni Ruto two term. Tumalize hiyo, tupangane na Papa wa Roma. Ama nyinyi mnaona kama hii kiti ile ya Kenya haiwezi kuja Bungoma? Na mkiangalia hii kiti ya Kenya, nani amekaribia kuileta Bungoma nyumbani? Ati ni nani? Ni nani? Papa wa Roma huyu ndiye mnaona amekaribia. So tujipange na yeye. Na si yako na mlima Elgon hapa, na sisi tuko na mlima Kenya, na yote ni ya Kenya. Tuunganishe milima, mabonde, mito, bahari, si ndio? Yote iwe Kenya, tukae sawa sawa, au sio? Na ndio mimi nimefurahi kutembea hapa leo Mount Elgon, na nimefurahi sababu nyinyi mko na mlima yenu hapa, na mkiwa na mlima yenu hamringii wa Kenya wengine. Unajua kuna mwingine alikuwa ati anaona kama ako na mlima yake, hata akasahau mlima sio mali yake, na mlima ni ya Kenya, si ndio? Si Mount Kenya ni ya Kenya? Si Mount Elgon ni yetu na Uganda pia? Si Kilimanjaro iko yetu na Tanzania, na milima ingine yote ndogo na kubwa. Na ndio sisi tumesema sisi tunataka kuunganisha Wakenya wote. Uwe wewe uko mlimani kama hapa mlima Elgon, uwe uko mlima Kenya, uwe uko Ngong Hills, ama uko Lake Victoria, ama uko kwa Indian Ocean, wewe ujihisi wewe ni Mkenya kama Wakenya wale wengine. Na ndio mimi nataka niungane na wenzangu ambao wanasema tutembee Kenya, tuongeleshe Wakenya wajue sisi wote ni jamii moja, jamii la Wakenya. Wale ambao wanataka kutugawanyisha kwa misingi ya ukabila na sehemu tutokazo, hao ndio maadui wa Kenya namba moja. Na hata hapa Western nimeona mwingine anatembea tembea hapa na kiburi, na nashukuru sababu Didmus amemwambia ukweli. Wale ndio watu wamehangaisha Kenya kabisa, ndio watu wametesa Wakenya kabisa, ndio watu walifurusha Wakenya makwao wakawatesa wakati walikuwa kwa ile serikali nyingine. Lakini leo hivi wanataka kujifanya ni malaika. Ati mtu akiamka asubuhi anaamka, oh, sijui Weta amefanya nini. Akiachana na Weta anaenda kwa Musalia. Na mimi nafikiri hii watu wafupi wako na shida kidogo ya kichwa. Ama nyinyi hamuoni hivyo? Mwanaume mzima akiamka asubuhi unafikiria mambo ya mwanaume mwenzako. Wewe kweli uko straight kweli? Hata kama kichwa iko straight uko na kashida ingine. Na hapa Western iko wamama wengi, waachana na wanaume wengine. Jipe shughuli na mambo ya ajipee shughuli asijipee. Ati wanasema wataungana watu ya ukabila, ati mtu ashike kabila hii mwingine kabila ile, ati msumbue Kenya. Hakuna Wakenya watawapea nafasi kutumia siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya uchochezi kugawanyisha Wakenya. Jana nimeona sasa wameanza kutaabika. Wanataabika wakisema, oh, hii timu ya William Ruto wanafanya economic empowerment. Wanaanza kuulizana maswali marefu. Hati rais anatoa pesa wapi? Naibu yake anatoa wapi? Speaker anatoa pesa wapi? Leader wa majority na wabunge wanatoa pesa wapi? Si mnatulipa mshahara? Na tena zaidi ya mshahara, sisi hatujazaliwa kwa bunge ama zile kazi tunafanya leo.
Tulikuwa na maisha ingine mbele ya bunge, na hata baada ya kutoka bunge tutaendelea na maisha mengi. So wewe hatujakuomba pesa, haujatuona kwa nyumba yako tukiambia bibi yako ile pesa uliacha ya maziwa ati atupe twende tukafanya economic empowerment naye. Pesa yetu inakusumbua nini? Ati unaanza kutufanyia takrimu ile pesa tumetoa ya economic empowerment. Watu wa Mount Elgon, mnataka tufanye empowerment hapa? Turudi siku ingine tufanye empowerment na huyu Kapondi. Turudi ili vile tuliwaambia mama mboga ambaye amekuwa akichomeka kwa jua, ananyeshewa kwa mvua, anapigwa na vumbi kando ya barabara, rais akimjengea soko na sisi tumwekee stock kwa ile soko, awe ndiye mwenye stall kwa soko zenye zitajengwa. Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee. Rais akijenga barabara na masoko na manyumba, na sisi tujenge mifuko na biashara za wafanyi biashara wale wadogo wadogo, si ndio? Sasa wale wachochezi, watu ya chuki, wa kabila, wasije kuwachochea hapa na maswali ya ujinga. Mtu asije kuwauliza ati William Ruto anatoa pesa wapi? Si William Ruto pia ni mkulima? Si ni mfugaji wa kuku? Si alitoka pale bottom, leo ako pale top akiwa rais wa Kenya, na alitoka bottom akaenda. Sasa na sisi mama mboga atoke bottom aende, kijana wa boda atoke bottom aende. Si tulisema ni bottom up? Wale unajua walifikiria bottom up was a campaign slogan, na tunataka tuambie leo from Mount Elgon, bottom up was not a mere campaign slogan. We were not just sloganeering for the sake of getting votes. We meant business. Bottom up became the bottom up economic transformation agenda, an agenda that has a plan for the progress of Kenyans. And that is what we are implementing through the economic empowerment programs that we are doing across Kenya. And we shall not stop. Those who imagine that because of your many questions, we will stop empowering Kenyans, we want to tell you we shall not stop. If anything, ni gia tutaongezea, tuongezee pesa ili tujenge wa Kenya, soko zikijengwa wawe ndio wenye hizo maduka. Au sio? Si rais aliahidi maduka ile soko ya kisasa. Hiyo soko unasikia ikijengwa hapa Bungoma iko mpaka na mahali ya mama kunyonyeshea watoto. Wewe ukiwa mama uko na mtoto mchanga akilia, unaingia pale kwa karum, unanyonyesha yeye na unamlalisha hapo, unarudi kwa duka yako, unaendelea na biashara. Hiyo duka, kuna wale walifikiria rais atajenga masoko ya kisasa ya ghorofa, ati matajiri watoke Nairobi, watoke kwingineko, waje hapa Bungoma wapewe zile maduka ziko kwa masoko, sababu ndio wako na pesa ya kuweka stock, ati waweke hizo maduka, mama mboga aendelee kuumia kwa mvua na kwa jua kali. Tumewaambia wasahau.